Leo hii tumekutana hapa mahususi kwa ajili ya jambo kubwa moja tu, kwa ajili ya kufanya makabidhiano ya usimamizi wa mapato yanayokusanywa kutoka kwenye maegesho ya barabara, maegesho ya hifadhi za barabara ambayo yalikuwa yakisimamiwa na mamlaka ya barabara za vijijini na mijini TARURA, na sasa yanahamishiwa kwenda kwenye manispaa zetu za manispaa pamoja na jiji ndio watakao kuwa wanasimamia. Na hii ni mara baada ya kupitia mlolongo mrefu wa kuhakikisha kwamba mahamisho haya yanakwenda kufanywa kwa ufanisi. Mara nyingi tunapofanya mabadiliko kama haya, watu huwa wanajiuliza maswali mengi kwamba tumefeli wapi au kuna tatizo gani. Kimsingi hakuna tatizo, ila tulichokifanya hapa ni kati ya juhudi za serikali kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya maboresho. Kama ambavyo inafahamika, TARURA jukumu lake kubwa ni kuzijenga na kuzisimamia barabara zetu, ndio jukumu lake kubwa na la msingi. Hasa kwenye ukusanyaji wa mapato ni kama vile alikuwa ameongezewa jukumu ambalo ilikuwa inaonekana kama vile tunaweza tukampunguzia ufanisi kwenye majukumu yake yale ya msingi. Lakini wakati huo pia mamlaka ya serikali za mitaa wenyewe uimara wao mkubwa ni usimamizi wa ukusanyaji wa mapato na matumizi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba eneo hili ni eneo ambalo wao wana uimara nalo, na kwa sababu hawa wote wako TAMISEMI, kwa hiyo TAMISEMI yenyewe imeamua tu kwamba tumpunguzie majukumu huyu ili tumuongezee huyu, kwa sababu huyu anaweza akalifanya kama ambavyo huyu analifanya au anaweza kalifanya kwa namna bora zaidi. Lakini pia tukifanya hivyo, huyu pia tutakuwa tumempatia muda, lakini pia na rasilimali za kuweza kutekeleza majukumu yake mengine kwa ufasaha. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea mabadiliko haya ya kufanya haya mahamisho. Lakini bado barabara hizi zinabakia kuwa chini ya usimamizi wa TARURA, na hata hizo hifadhi za barabara pia bado zinabakia kuwa chini ya TARURA, na bado muda wote mtu anapotaka sehemu ya maeneo hayo ya hifadhi, bado pia mamlaka yake ni TARURA. TARURA pia wanahusika na hivyo vibali kama ambavyo ilikuwa awali, lakini kwa maana ya usimamizi kwenye maeneo yale ambayo tayari yameshapasishwa kuwa maegesho yanabaki yanakwenda wapi? Kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Na hata kile ambacho kinakwenda kukusanywa pia bado pia kinamilikiwa na pande zote mbili kwa mpango ambao baadaye serikali kwa maana ya TAMISEMI itauelekeza kwamba wanagawanaje, lakini bado wote ni wabia, wote ni wanufaika. Kwa hiyo lengo lake kubwa lilikuwa tu ni hilo, kuongeza ufanisi kwenye makusanyo, lakini pia kwenye zile shughuli zingine, shughuli mama, kuona kwamba tutoki kwenye lengo letu. Kwa hiyo huo ndio msingi wa kwa nini zoezi hili lina kwa nini leo tunakwenda kukabidhi huu mpango wa makusanyo. Lakini jingine pia kabla hatujakabidhiana, naomba pia nitoe wito kwetu, na hasa ukiangalia hata mchanganuo hapa kwenye hii taarifa kwa namna ambavyo tunakabidhiana, ni kwamba tunayo jumla ya maegesho 14,740, lakini kati ya maegesho hayo Kinondoni yana maegesho 3,990, Ubungo ana maegesho 522, Ilala ana maegesho 9,089, Temeke ana maegesho 1,013, Kigamboni ana maegesho 126. Jambo ambalo halina ubishi ni kwamba wingi wa idadi ya maegesho ndio pia unaotoa matokeo ya kiasi pia cha makusanyo ambayo unakwenda kuyakusanya. Kwa hiyo hapa naomba nitoe wito kwamba kwa kuwa tumekuwa tukiendelea kufanya maboresho ya huduma zetu za barabara kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia kutokana na kupanuka kwa huduma na kukua kwa miji, bado mahitaji ya maegesho yanaendelea kukua kwa kasi sana. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wakurugenzi pamoja na wastahiki mamea ambao ndio wasimamizi kwenye maeneo yetu kuendelea kuwa wabunifu kwenye kuhakikisha kwamba tunapanua huduma hii na hatimaye tunaongeza idadi ya maegesho, sio kwa kulazimisha, lakini Mujibu wa mahitaji ya maeneo husika. Maana sehemu ambazo mahitaji au sehemu ambazo huduma zinapanuka, mahitaji automatically yanakuja yenyewe, na tukifanya maboresho automatically tutarahisisha, tutaongeza idadi ya maegesho, lakini mbili, tutaongeza idadi ya makusanyo. Kwa hiyo lengo letu ni kumuona mtu kama Kigamboni mwenye maegesho 126 na yeye anachukua jitihada za kuhakikisha kwamba anamkaribia Ilala mwenye maegesho 989. Lakini pia Temeke na Kinondoni pia bado pia na wenyewe wako chini, kwa sababu ukiangalia wenyewe hawana tofauti kubwa sana na Ilala. Na hata ukiangalia gap ya Kinondoni na Temeke, Temeke ana maegesho 1013 wakati Kinondoni ana maegesho 3990. Ukiangalia msongamano, ukiangalia wingi wa maeneo pia wanakaribiana karibiana. Kwa hiyo mkurugenzi hapa nitoe rai kwako kwenye namna ya kwenda kuuisha hivyo vyanzo ili kuviingiza kwenye hesabu ili kufanya maboresho hatimaye kwenda kuongeza mapato. Lakini pili, niombe tena pia kutoa rai tunapokwenda kukabidhiana huu mkataba kama ambavyo meneja wa mkoa hapa ametufafanulia kwamba mkataba ambao nyie mliusaini na TARURA unaisha tarehe 31 mwezi wa 8. Lakini leo tarehe 30 yeye anafanya makabidhiano ya huu mkataba yeye pamoja na manispaa za serikali za mitaa. Kwa hiyo anakwenda kuwarithisha kwa mamlaka ya serikali za mitaa mpaka tarehe 30 mwezi wa tarehe 31 mwezi wa 8, ambapo mtakuwa mmemaliza mkataba wenu mkiwa mnafanya kazi na mamlaka ya serikali za mitaa kwa maana ya wakurugenzi. Sasa kwenye kipindi hiki cha mpito ni kipindi cha kwenda kujipambanua ili tutakapokuja baadaye kwenye kuisha mikataba yenu kazi yenu iwe rahisi. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki ni kipindi cha kwenda kuongeza ufanisi. Sina maana kwamba huko mlikuwa hamna ufanisi. Kwa hiyo kama mna mawazo mazuri ya maboresho na nini, pelekeni mawazo hayo sasa hivi. Onyesheni uhitaji huo sasa hivi ili baadaye mtakapokuja kuuisha hiyo mikataba iwe rahisi kwenu. Na kama ambavyo ipo kwamba mikataba hii huwa inakuwa ni ya wazi, lakini pia inakuwa ni ya ushindani, ili wewe uwe umeshashindana kwenye kipande hiki, maana wewe unakuwa una added advantage kwamba ulikuwa una muda huu wa kucompete na kujipambanua. Kwa hiyo utakapokuja huo muda mtakuwa mmewasaidia wasimamizi hao kwenye kuamua kwa urahisi zaidi, lakini pia na wewe pia uweze kushindana kwa urahisi zaidi, si ndio jamani? Kwa sababu kama wewe uko ndani unajua ranges za makusanyo na nini, kwa hiyo hata kwenye bidding yako itakurahisishia, lakini itakurahisishia kama unaweza ukastretch mpaka mwisho ukajua uwezo wa hicho chanzo ukoje. Kwa hiyo utakurahisishia namna ya kwenda kufanya bidding yako kule. Kwa hiyo ambacho nataka niwahakikishie kupitia kikao hiki ni kwamba mikataba yenu kama ambavyo inarithiwa kutoka TARURA kwenda mamlaka ya serikali za mitaa itaendelea kuheshimiwa kama hivyo kwa mujibu wa sheria na wala haitakiukwa hata kidogo, na wakurugenzi wanalitambua hilo na tayari walishafanya mazungumzo ya kina juu ya uwepo wenu. Kwa hiyo hatutegemei kupata changamoto yoyote. Wapeni ushirikiano wa wakurugenzi, maana kwenye kipindi kama hiki ndio unaweza kukuta kila kitu kinaharibika kwa sababu kila mtu ajui kesho yake itakuwaje, kwamba sasa mimi nilikuwa nimeshamzoea meneja wa TARURA mkoa, sasa nakwenda kwa mkurugenzi, mkurugenzi kweli tuta. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku unaweza kukuta ndo unatumia nafasi hiyo kuharibu reputation yako. Mimi ushauri wangu kwamba mkajitahidi kwenda kufanya kazi kwa ufanisi ili mkaongeze reputation yenu, ili baadaye mtakapokuja kwenye mikataba yenu itakapoweza kuisha muweze kuiisha vizuri. Baada ya kusema hayo, pia naomba nitumie fursa hii tena kuwafahamisha na kuwaasa Watanzania wote na hasa wana Dar es Salaam kuhusiana na swala la maegesho. Kama ambavyo wametangulia kusema meneja wa TARURA wakati anatupatia taarifa hii ni kwamba bado kumekuwa na changamoto, na hasa kutokana na mabadiliko ya namna ya usimamizi kutoka kwenye usimamizi ule ambao ulikuwa manual kuja kwenye usimamizi wa kutumia mifumo ambao mtu analipa bili yake yeye mwenyewe by automation. Kumekuwa na changamoto nyingi Ambazo zimepelekea malalamiko mengi kwenye nyakati mbalimbali kwamba mtu anasema ameandikiwa bili ambayo yeye mwenyewe haijui, lakini mwenye jukumu la kuhakiki madai yako ni wewe mwenyewe mwenye chombo chako cha usafiri. Na kwa kuwa vyombo vyetu vya usafiri sio mara zote tunavitumia sisi wenyewe, huko wakati mwingine vyombo vyetu wanatumia marafiki, wanatumia ndugu, wanatumia familia, lakini bado wewe ndio mmiliki na linalodaiwa ni gari. Kwa hiyo bado nitoe rai kwa wananchi wote wenye vyombo vya usafiri kuwa wana utamaduni wa kuhakiki angalau mara kwa mara kwenye taarifa za vyombo vyao juu ya madeni yao kwenye maegesho ili waweze kulipa kama yalivyo, kwani maegesho yenyewe ni ada zake ni za kawaida na ambazo wastani kila mtu anazimudu, kila mtu mwenye chombo cha usafiri anaweza kuzimudu, lakini inapotokea umechelewa kufanya malipo kwa wakati inakupelekea kwenye adhabu zingine ambazo zilikuwa hazina ulazima, na hivyo kupelekea malalamiko mengi, lakini pia bughudha nyingi ambazo hazina ulazima. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kutoa rai kwamba kwa wananchi wote kwamba wawe na utamaduni huo wa kuhakiki, lakini pia na sisi pia ambao tunarithi mikataba hii wakurugenzi, tusiache kutoa elimu kwa wananchi wetu, maana wananchi wetu mara zote wamekuwa wasikivu sana, na ndio maana hata ukiangalia mwelekeo huku kwenye mwaka wa kwanza tulikusanya bilioni 3, mwaka uliofuatia tukakusanya bilioni 8.4, na mwaka uliofuatia tumekusanya bilioni 10.7. Bilioni 10 kwa mwaka kwenye eneo la maegesho sio pesa ndogo, na kwa kuwa wanaolipa wanalipa pesa ndogo ndogo 500 500, kwa hiyo unaweza kuona ni watu wengi ambao wameitikia mwito huu. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba wananchi wetu hawana shida kwenye kuitikia kulipa kodi zozote ambazo zipo kisheria. Hawana shida kabisa wananchi wetu. Ukiona pametokea changamoto ni labda tu kwamba sisi wenyewe kuna sehemu aidha tumejisahau kwenye namna ya kuwashirikisha, lakini pia kwenye kuwafahamisha. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wakurugenzi na wataalamu kuendelea kutoa elimu endelevu kwenye nyakati zote kwenye eneo hili, lakini pia kutumia busara zaidi wakati wa utekelezaji wa zoezi hili.